Mimi ni mkaaji wa Isebania, pia mimi ni kiongozi wa mama wa Isebania. Tunasikitika sana kuona tauni yetu vile iko chafu, ushuru tunatoa lakini usafi hatuna, pia soko hatuna. Sisi kama wamama tunanyanyasika siku zote, hatujui tuende wapi, tukimbilia wapi. Serikali tunaomba mtusaidie. Kama sisi kiongozi wetu tuliwachagua, lakini kulingana vile tuliwachagua, maendeleo tulioahidi na wao hawakuweza kutufanyia. Sisi tunaomba raundi hii mtufanyie, mtukumbuke, mtutafutie wamama wa Isebania soko. Masoko mengine yako kijijini, lakini wana marigiti. Sisi tuko town, lakini hatuna hata soko. Ukweli tunanyanyasika. Watanzania wamama wanatembeza vitu nyumba kwa nyumba, ushuru hawakati, unakuta wanatembeza vitu kwa mabeseni. Sisi tuliokaa chini ndio tunanyanyasika.
Chacha, kwa majina naitwa Chacha Lawrence, ni mkazi wa maeneo haya ya Isebania. Ila cha kushangaza ni kwamba tumechagua viongozi wa tuwakilishe shida zetu kwa serikali, lakini nashangaa mji wetu umechafuka mpaka biashara zetu tunazofanyia hapa. Mimi ni fundi garage nafanyiaga hapa, lakini mpaka wateja wanashindwa kuja kukaa hapa kwa sababu ya harufu chafu inayotoka kwenye takataka hizi ziko hapa. Tumejaribu kuambia viongozi wa serikali waje watusaidie waondoe hizi takataka. Angalia zimetapakaa, mbuzi wanakula hapa, wengine mpaka chupa zimejaa hapa, zimetapakaa kila kona, zinatoboa mpaka mapikipiki, watoto wa shuleni zinawakatakata miguu hapa. Kwa hivyo tunaomba kwamba watafutie viongozi wa ngazi za juu, huenda sauti yao ikasikika zaidi kuliko hawa ambao tumewachagua hapa, kama MCA wetu hapa ambaye tokea tumemchagua hajawahi kuonekana. Sasa cha msingi ni kwamba tunaomba mtutolee hapa, kwa sababu kipindupindu hapa sasa hivi kinaweza kikatokea muda wowote, kwa sababu muda huu mvua ambao mvua inanyesha, haya maji yote yanasomba takataka hizi kwenda kule mtoni, na huenda ikaleta magonjwa tofauti tofauti. Hata nyewe mliosimama hapa sikilizeni tu sikieni tu harufu inayotoka hapa.
Soko chafu, yani linanuka. Hatuna watu hata wa kufagia, lakini kila siku tunakata ushuru ambapo ni shilingi 50. Umebeba mzigo kama mimi nauza mchicha, nabebaga mchicha wa shilingi 5,000 ambayo ni 250, lakini naambiwa nikate mboga ya ushuru wa shilingi 50. Je, mimi nitaenda na nini nyumbani? Yani tunanyanyisa, na mimi ni mjane, nitanyanyasika sana, tunanyanyasika sana.